Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado tuko sambamba na wewe tukikuletea vijana mbalimbali, watu ambie ni nini wamejifunza ndani ya siku hizi nne walizopata kibali za kuhudhuria kongamano ambalo mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Maigaga alitufungulia na mtumishi wa Mungu Leonard Simfukwe anaendelea kutufundisha. Karibu mtumishi wa Mungu, utuambie wewe ni nani, umetokea wapi na umejifunza nini kupitia kongamano la vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Watazamaji wa Maachilio Online TV ndio wanatamani wakuone zaidi. Kwa hiyo utawatazama watazamaji wa Maachilio Online TV, waambie wewe ni nani na umetokea wapi.
Okay, oh yes. Kwa majina naitwa Amos Coleman Riwa na nimetokea Morogoro, maeneo ya Kionda, na niko hapa kwa ajili ya kongamano la vijana 2023.
Ndiyo, watazamaji wa Maachilio Online TV watajiuliza, hivi kufunga safari kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kwa ajili tu ya kongamano la vijana. Hebu tuambie hiyo kitu, shauku hiyo ya kuja kwenye kongamano la vijana, kitu gani sasa umejifunza?
Yes, kwanza kitu cha kwanza kilicho nipa shauku ya kuhudhuria kongamano hili kwanza ni slogan yake,
Inasemaje hiyo slogan?
kijana tenda mema upate kibali cha mibaraka yako. Hiyo ni
Ni nini ulikuwa unataka kujua kupitia slogan ya mwaka huu ya vijana, kijana tenda mema upate kibali cha mibaraka yako? Umejifunza nini hapo? Maana umetuambia kitu pekee kilichokuvutia katika kuja kwenye ile kongamano ni pamoja na hiyo.
yes. Kwa ujumla ukisoma kitabu kitakatifu kimeandika vijana wengi, kutokana na habari za kwenye kitabu, vijana wengi waliotenda mema walifunguliwa kimaisha, walifunguliwa kiroho na walibarikiwa sana. Kwa mfano Kain na Abel, mmoja alikuwa anatoa sadaka yake kiusafi, kiwema zaidi, mwingine alikuwa hajali.
Yeah, sure. Yes.
Alikuwa anajali, anatoa kiusafi zaidi, alibarikiwa.
Yes.
Haya, ukiachana na hao wale watoto wa nani, mmoja alikuwa mwindaji, mwingine alikuwa anapenda kukana.
Jacob and Isaac.
Yes, Isaac and Jacob.
Isaac, yeah. And Jacob.
Yes. Jacob alikuwa akiambiwa kitu anatii, anafanya yaliyo mema yanayompendeza Mungu, lakini mwenzake alikuwa ajali, alikuwa si mtu wa ibada kiivo.
Yeah, sure. Busy. Yeah.
Na mwisho wa siku tukaona aliyebarikiwa ni yule alikuwa anafanya mema.
Yeah.
Na hata kwa Masihi aliyokuwa ulimwengu huu, Yesu kazi ile aliyefanya akiwa bado kijana. Anasema alianza kazi ya kufundisha akiwa na umri wa miaka 12 tu. Just imagine a kid of 12 years anafundisha watu ambao kwa kipindi hiki tungesema ni maprofesa, professionals wa sheria, professionals wa elimu.
Yeah.
Lakini walikuwa wanamuuliza maswali na wakastaajabu ni uwezo gani, uwezo huu ametoa wapi mtoto huyu, kijana huyu. Na alianza ile safari ya kuikomboa dunia akiwa na umri wa miaka 30.
Dunia. Yeah.
Yes. Angali kijana bado. Tunasema hot, hot, hot. Alikuwa kijana bado. Kwa kiujumla slogan hiyo tu imenivutia sana kwa sababu mimi ni kijana bado na bado nina nguvu na bado kuna kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ni ya kiroho, na bado kuna kazi ya kimwili pia ya kujiimarisha. That's why nilivutiwa sana.
Okay, na kitu kingine umetuambia una vitu ambavyo vilikuvutia. Tunatamani tujue kitu kingine ni nini?
Yes, mbali na slogan ile, kuna msemo unasema kwenye wengi pana mengi, na kwenye paliko na watu wawili watatu Mungu yupo.
Good, yeah.
Mungu yupo kati ya hao watu. Kwa kwenye mkusanyiko wa vijana hawa, nilikuwa natumaini na niliamini kwamba kuna watu nitakaokutana nao, watu tofauti, kuna different ideas that I will get from those different people from different places hivyo.
Yeah. Them. Okay, huyu ni mtumishi wa Mungu aliyefunga safari kutoka huko Morogoro kwa ajili ya kongamano la vijana, na ametuambia ni vitu gani ambavyo vimemvutia, na kupitia kauli mbiu ya mwaka huu akavutiwa zaidi kuja kwenye kongamano. Na kulingana na vitu alivyojifunza, tunaamini umejifunza vitu vingi sana. Kama mtumishi wa Mungu alikuwa anagusia maeneo mengi mengi, akagusia how to be husband and not a man. Hem, tuambie hapo.
Yes, katika sekta hiyo mwalimu nilimsikiliza kwa umakini sana. Yaani kwanza kuwa mume lazima uingie kwenye ndoa takatifu, na alifundisha hivi na mnukuu, kuna wanaume wengi lakini kuna waume wa watu ambao ni wachache.
Na mume. Yes.
Kwa kuna tofauti ya mume na mwanaume. Pia kuna tofauti kati ya wanawake na mke.
Okay.
Yes.
Sasa tunatamani utudadavulie hapo kidogo. Wewe hiyo part.
Yes, kwanza mwalimu yeye swali hilo lilikuja kwamba alivyouliza unataka utafanyaje ili kushape destiny, ili kuitengeneza hatima yako utafanyaje?
Yes, your destiny.
Akasema kumjali Bwana. Na swali hilo likaibukia hapo. Akauliza baadhi ya mabinti, ukitaka kujua mume wako anakujali utataka afanye nini ndo useme kwamba yes, my husband cares for me.
Oh, yes.
Na walijibu kwa mahojiano tofauti, lakini kikubwa ili sisi vijana kushape destiny zetu vile tulivyoandikiwa ni kwamba Mungu yeye ndo anajua kwa nini amekuleta, na yeye ndo anajua destiny yako. Na vijana wengi hatutambui kwa nini tuko
Yeah.
kwa nini tuko duniani, kwa nini tumezaliwa na kwa nini tunaishi mpaka sasa hivi. So ili kutambua hiyo inabidi umnyenyekee Mungu, na katika kumnyenyekea Mungu, kumjali ni kumpenda Mungu. Yaani from that love kuna kila kitu. Lazima utahudhuria kwenye ibada, utamwomba yeye, yes, on time, utafanya vile vitu ambavyo Mungu apendi na utaheshimu na vitu vyake yeye.
On time. Sure.
Yes. Na hapo unakuwa umemjali Mungu kiuhakika.
Usiwamalizie uondo, maana watazamaji wa Maachilio Online TV wanataka wamalizie hapa hapa. Usiwamalizie hapa hapa. Bado tuna ibada jioni ya leo na tutakuwa live kupitia Maachilio Online TV. Mwalimu ataendelea kudadavua zaidi jinsi ya kumjali Bwana na mambo mengine kede kede. Asante mtumishi wa Mungu kwa muda wako na Bwana akubariki.
Asante.
Thank you very much. Asante. Mtumishi wa Mungu kutoka Morogoro bwana ametupa yale ambayo yeye amejifunza. Tumejifunza mambo mengi sana sana sana. Tukisema tuanze kuelezea kwenye kipindi hichi, hakika hatutamaliza, lakini ukifuatilia kwenye YouTube channel yetu utakutana na kila kitu ambacho mtumishi wa Mungu amekifundisha kwa uzuri kabisa. Bwana kubariki. Maachilio TV ni nuru ya neema na ni mwangaza wa wokovu wako. Na kijana, tenda mema ili upate kibali cha mibaraka yako. Nikutakie mchana mwema. Uko nami Shenya Kimario, mtangazaji wako, na nyuma kamera Umi Kasim. Karibu sana Maachilio TV.